Uongozi tunaotaka, uongozi bora. Kenya Leo.
Shukran sana msikilizaji wa Radio Maisha na mtazamaji katika runinga ya KTN News kwa kujiunga nasi tena Jumapili hii. Kipindi ni Kenya Leo. Hapa tunaangazia masuala ya uongozi bora na siasa. Sasa hivi tumetoka kumsikia kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye yuko mjini Mombasa akitoa madai zaidi ya ufisadi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake. Ama kweli, aidha Kenya imetanda wizi wa mali ya umma au Raila Odinga ni mwongo. Nasema hivi kwa sababu Raila ameutaja uongozi wa Jubilee kama kuwa katika Super League ya ufisadi. Jibu unalo mwenyewe msikilizaji na mtazamaji pale ulipo. Na tunauliza, je, kuna wizi wa kupindukia au Raila anaropokwa tu? Ni wiki nyingine pia ambayo tumeona kukurukakara za siasa kote nchini, lakini kubwa ambalo ningelipenda kulitaja ni kuendelea kwa serikali kumdhalilisha gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho kwa kusimamisha akaunti zake za benki. Ni bayana kuwa Rais Uhuru kama alivyotamka alivyokuwa mjini Mombasa, ana nia ya kumwadhibu gavana huyo. Swali ni je, Wakenya wamepigania uhuru wa kujiongoza wenyewe ili waje tena kudhulumiwa kisiasa, kijamii na hata pia kiuchumi? Tutalimulika hilo zaidi hapo baadaye, pamoja na swali msumari wiki hii, sura ya 6 ya katiba inayozungumzia maadili miongoni mwa viongozi wengine wanaiita the Intergrity clause. Mimi ni Tom Japani na kutuwezesha kuchanganua mijadala ya leo ninaye mchanganuzi wa masuala ya kikatiba wakili Bobby Mkangi. Karibu sana wakili.
Asante sana.
Na pia tunaye mwakilishi mbunge wa sehemu ya uwakilishi bungeni mtarajiwa ambaye ni mwingine wala si mwingine ni Isaac Mwaura ambaye kwa sasa ni seneta mteule kwa tikiti ya ODM. Nitarudia hapo, kwa tikiti ya
MP, MP, MP.
Karibuni sana waungwana.
Asante sana, lakini nimehama hicho chama kabisa, niko ndani ya Jubilee kabisa.
Umehama hicho chama bila shaka. Naam, na msikilizaji popote ulipo unaweza kuchangia katika mjadala wetu. Tuma ujumbe mfupi kwa nambari 22277, Twitter @Radio Maisha na pia kupitia ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Sasa basi, ningependa mwanzo niwapatie nafasi tu ya kujieleza ni vipi wiki ilivyokuwa. Najua tulikuwa na Mwaura senator hapa wiki iliyopita na yalikuwa mengi ambayo tuliyajadili, lakini kidogo wakili ulikuwa na shughuli kadhaa mashinani.
Ndio, asante sana.
Karibu sana wiki. Naam.
Sikitiko kwamba sikuweza kuwa nanyi na kujiunga na kipindi wiki jana, sababu ambazo hazikuweza kuepukika, lakini zilikuwa sababu nzuri kwa sababu ilikuwa ni mikutano na wafadhili wa mradi mmoja ambao nilikuwa nimeutaja hapo awali wa kule Thika.
Wafadhili. Naam. Ndio.
Na ni watu ambao walikuwa wanaondoka nchini na ilikuwa ndio lazima tuweze kuwa nao, na niliweza ikafanya niweze kusema sitafika hapa niwe nao, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu juma hili tumekuwa pamoja. Wiki imekuwa nzuri
Hebu niulize, Thika ni sehemu tofauti ya wakilishi bungeni na Ruiru?
Yeah, ni tofauti.
Ni tofauti.
Yeah.
Ningesema kwamba unafaa kumshukuru sana, ameleta wafadhili katika sehemu yako.
kule Magogoni.
Yeah.
Naam, lakini wiki imekuwa nzuri.
Wiki tunashukuru Mwenyezi Mungu imekuwa nzuri, kufuata tu masuala bra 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 za kisiasa.
Ndio. Aha. Exactly.
Wabongo wanasema bra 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 za siasa, lakini tunawaangalia jinsi wanasiasa wanavyozidi kucheza
Wabongo ndivyo wanasema. Vizuri. Shabiki wa Radio Maisha bila shaka ataelewa hapo. Naam, Senator, karibu sana tena katika kipindi.
Na tena ni MP.
Mtarajiwa.
No, MP hata sasa hivi, nominated MP.
kwa sasa.
Okay, sawa.
Na lakini unani promote nakuwa, nasema nakuwa senator.
Kwa hivyo Senate ni promotion, eh?
Bila shaka.
Unajua kumekuwa nao malumbano
No, unajua no,
Mimi nilikuwa najua ni senator, kumbe ni MP nominated. Naam.
Lakini umesikia usemi wake, anasema unampromote.
Aha.
Kwa hivyo inaonekana Senate
Unampromote. Kwa hivyo amekubali kwamba useneta ni ngazi ya juu.
unajua kusema kweli ukiwa senator tuseme wa Nairobi, hicho ni cheo kikuu kwa kiasi fulani, hata kama mshahara ni moja.
Naam. Aha. Naam. Ndio.
Na nusu ya Senate imeamua inataka kuingia National Assembly. Lakini mimi nimekuwa na wiki nzuri TJ.
Ndio.
Nimekuwa huko mashinani.
Nimekuwa hata kama sasa hivi nimetoka kule Mwiki, nilikuwa nakutana na watu. Kabla ya hapo nilikuwa upande ule wa Sukari, nilikuwa upande ule wa Gatong'ora Trinity Church, na ninafurahi sana kwa sababu watu wa Ruiru constituency wameamua kwa kweli kwamba wangelipenda kuona Mheshimiwa Isaac Mwaura akiwa mbunge wao, na nikitetea serikali. Wamekuwa wakipongeza sana hata kwa vipindi vingine ambavyo tumekuwa navyo katika runinga zingine, kwa sababu ya vile ambavyo tunataka kusema haki na kutetea Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ambaye tunataka aingie one more term akiwa marais wetu wa nchi ya Jamhuri ya Kenya.
Ndio. Ndio. Asante sana na tunakutakia kila laheri.
Asante.
Naam, nilikuwa nimepanga kulimulika kwa kina swala la maadili uongozini, hasa ukitilia maanani sura ya 6 ya katiba yetu mpya. Ni swali ambalo mara nyingi nimejiuliza mimi nikikosa jibu. Kwa nini Wakenya wanawapigia kura watu ambao ni bayana hawana sifa ya uongozi, hasa maadili mema? Lakini kabla ya hilo, ningependa mwanzo kuangazia tukio la kule Pwani ambapo mshirikishi wa masuala ya usalama huko Pwani Nelson Marwa alitoa matamshi ambayo hapa katika Kenya Leo tunayachukulia kukiuka katiba. Marwa alikuwa anamlenga Gavana Hassan Ali Joho na alikuwa na haya ya kusema baada ya kuwafurusha wafuasi wa upinzani waliokuwa wanasubiri kumlaki gavana huyo kule Kwale.
You are in Mombasa, keep your politics in Mombasa. Don't interfere with Kwale, Lamu. Kwani wewe ni sultani? Don't remind Kenyans slavery walienda through. The term title Sultan. Na nyinyi mumekaa watu wanajiita masultani.
Lakini nataka niwaambie Wakenya, nilisikia President Uhuru Kenyatta akisema kwamba atatunyorosha sisi wengine na akasema kwamba atatuangusha. Huu ni mwanzo na dalili ziko wazi. But what I want to tell you today ni kwamba haya yote ambayo yamefanyika, kwa yoyote ambaye anafikiria kwa njia yoyote kwamba vitakuwa ni vitisho vya kuturudisha nyuma, mwambie tafute mbinu wengine, kwa sababu sisi tumeamua hii safari tutaitembea mpaka mwisho wake.
Naam, na ndio kauli ya viongozi hao, lakini ningependa zaidi kumulika matamshi aliyoyatoa mshirikishi wa usalama kule Pwani Nelson Marwa. Hasa ningependa uyazungumzie wakili Bobby Mkangi, manake wewe ulikuwa mmoja wa wale wataalamu waliotengeneza katiba, na hapa tunamuona mtu ambaye anashika cheo ambacho hata hii katiba sidhani kama inatambua kile cheo. Nadhani katika katiba mpya ilikuwa ni kwamba provincial administration iondolewe. Anavyoshika yale mamlaka wengi hawaelewi, lakini matamshi hata aliyoyatoa ni matamshi ambayo kidogo yanatatanisha, kwa sababu utamwambiaje kiongozi ambaye pia ni kiongozi wa chama cha kitaifa kama ODM, unamwambia kwamba kaa Mombasa huwezi kuja Kwale? I mean, mambo gani haya?
Kweli ni jambo la kushangaza na kusikitisha kwamba miaka 7 sasa tunakaribia kuhitimisha tangu siku tulipoidhinisha rasmi katiba mpya, katiba ambayo Wakenya walinuia itaweza kutupevusha, kutupanua kimawazo, kanuni na sheria, itaweza kuleta Kenya mpya. Nakumbuka wakati ule kauli mbiu Wakenya wengi ilikuwa katiba mpya, Kenya mpya. Kwa hivyo Wakenya walitarajia kwamba yale mambo ambayo tulikuwa tunayaona miaka ya 70, ya 80 na 90 ya viongozi wa kisiasa kuwa hawawezi kuwa na mikutano, hawawezi kutangamana, hawawezi kukutana na wananchi, na kwamba utawala wa mikoa kama ulivyokuwa unajulikana provincial administration, jinsi ulivyokuwa unaingilia masuala ya kisiasa, watu ambao walikuwa wameteuliwa kisiasa na vyeo vyao, nyadhifa zao zilikuwa kwa kweli hazikuwa na msimamo dhabiti ukiangalia katika sheria ya wakati ule. Jambo ambalo Wakenya walipendekeza katika katiba mpya ni kwamba, na baada ya kutathmini mengi, kutathmini kwamba katika maeneo fulani nyadhifa za huo uongozi ama usimamizi wa kimkoa Provincial administration, kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yananufaika sana na usimamizi huu, lakini pia kulikuwa na maeneo ambao na watu ambao walikuwa wanahisi kwamba huu mfumo ulikuwa ni mfumo wa udhalimu na wa kikoloni, kwa hivyo walikuwa wanapendelea uondolewe.
Wa kikoloni mwanzo. Naam.
Kwa hivyo kauli ya Wakenya wakati ule 2010 ilikuwa ni kwamba huu mfumo ni lazima uondolewe na ubadilishwe, lakini kwa sababu serikali ya kitaifa pia ina majukumu fulani ambayo lazima itimize katika kaunti, huu mfumo ubadilishwe ili kuiwezesha serikali ya kitaifa iweze kutekeleza majukumu yake katika kule mashinani ama katika kaunti. Lakini jinsi ambavyo ulikuwa unatenda kazi, unafanya kazi zake, vigezo vya utendakazi wake, majukumu hayo, Wakenya wengi walikuwa wametoa kauli yao kwamba mambo yalikuwa lazima yawe tofauti. Malumbano yamekuwa mengi, mijadala kuhusu hizi nyadhifa, ama coordinator wa county, regional coordinators na mambo kama hayo, lakini kufikia kwa sasa mwafaka ni kwamba kwa sababu serikali ya kitaifa ina hayo majukumu ya kutekeleza kule katika kaunti na haswa lile jukumu la usalama, ndiposa hawa maafisa wako pale kufikia kwa sasa, lakini ni jambo ambalo ni donda, ni jambo ambalo pengine watu watazidi kuliangazia.
Salama.
Hapo awali mimi nimeshawahi kutoa kauli yangu katika hiki kipindi nikisema ya kwamba hii ilikuwa ni kwangu kisiasa, mbinu pia ya kisiasa ya kama nilivyosema, negative complementarity, kwa sababu ndio tumekuwa tunasikia kwamba kuna wafanyakazi wengi wa serikali. Ukiangalia kwa kaunti kuna wafanyikazi wa serikali ya kitaifa, kuna wafanyikazi wa kaunti, kuna wengine wanafanya majukumu ambayo ni sawa, na haya yote yanakuwa ni mzigo kwa Mkenya. Na kwangu ilikuwa naonelea kwamba pengine njia bora ilikuwa ni pia serikali ya kitaifa kuna yale majukumu ambayo lazima itekeleze kama tulivyotaja na katiba ilivyotaja, lakini kama pia ingeweza kutumia ule mwafaka wa serikali za kaunti ili kutekeleza swala hili.
Labda kabla sijampatia nafasi mbunge Isaac Mwaura, ningependa kuuliza tu kisheria, kwa misingi ya sheria inasemaje kuhusu matamshi kama aliyoyatoa kiongozi huyu?
Ndio.
Kwa sababu waweza sema kwamba ndio anawakilisha serikali kuu katika mikoa, lakini sheria inampa mamlaka kuweza kumsimamisha Mkenya yeyote, hasa kiongozi, kutokwenda sehemu fulani za nchi.
Hana haki ya kufanya swala kama hilo.
Kwa hivyo huu ni ukiukaji wa sheria.
Huu ni ukiukaji wa hasa tuseme ukatiba wetu, katiba yetu na sura ya 4 ambayo inaziorodhesha haki za kibinadamu.
Naam.
Kila Mkenya ana haki ya kuenda anakotaka kuenda, katika kukutana na kutangamana na Wakenya, kusema, bora tu asiwe anasema usemi wa uchochezi, wa chuki.
Kukutana na yoyote anayetaka kukutana. Naam.
Kwa hivyo hizi ni haki ambazo Wakenya walizipendekeza na zimo katika katiba. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuingilia na kuzuia hizi haki bila mwafaka wa kisheria, bila mwafaka ambao umetungwa katika sheria ambayo ilipitishwa na bunge kirasmi. Kwa hivyo yeye kama kiongozi, kwanza tukumbuke kwamba ni kiongozi ambaye aliteuliwa. Huyu kiongozi Ali Hassan Joho kwanza ni governor ambaye amechaguliwa na wananchi, lakini pia ni kiongozi katika chama cha kisiasa, chama cha ODM, na pengine katika CORD ama NASA, wanafahamu jinsi mahali ambapo anasimama.
Ni kiongozi ambaye amechaguliwa.
Lakini kwanza tukiangalia hata kama ni Mkenya tu wa kawaida, una haki ya kuenda kokote, kutangamana na mtu yoyote, kutoa usemi wowote ambao unataka, bora tu usiwe wa chuki, usiwe wa kuchochea wananchi wafanye maovu.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni haki ya kila Mkenya na yeye ni Mkenya. Pili, yeye ni kiongozi, kiongozi wa chama cha kisiasa, kiongozi gavana, kiongozi ambaye katika katiba atatambulika kama kiongozi ama afisa wa kidola, state officer.
Wa kitaifa.
Kwa hivyo ni afisi ama wadhifa ambao kikatiba hadhi yake, haiba yake ni ya juu. Kwa hivyo yeye kama kujitolea na kuenda kufanya aliyofanya ni kukiuka Katiba, ni kukiuka na kuregesha Wakenya kama nilivyosema miaka ya 80 na 70, na ni tuseme tu ni kauli ambayo kwangu ilichukuliwa kisiasa, lakini haina maridhio tukiangalia katika mjibu wa sheria na katika mjibu wa katiba hasa.
Ndio.
Kwa hivyo hapo kwangu naona alifanya makosa.
Naam. Mheshimiwa Mwaura, bila kuangalia mirengo ya siasa, tunajua imekuja kwamba tuko na Mwaura remixed. Na hiyo inaeleweka. Na unapendwa na wengi, kando tu na Ruiru, wacha nikuelezee, unapendwa na wengi manake kila ukija katika Kenya Leo tunapokea simu na barua na jumbe nyingi za kusema kwamba Mwaura amezungumza vizuri, ila tu saa zingine anaropoka kwa sababu ya siasa. Sasa bila kuzingatia mirengo, tafadhali hebu tusikie kauli yako kuhusu swala hili.
Wacha niseme lazima mimi nizingatie mrengo wa Jubilee kwa sababu mimi mwenyewe niko katika chama cha Jubilee, na wakati nimekuwa katika ODM nilikuwa hata naitwa mtetezi wa baba, na mimi ni kama mwanampiga mpira, mimi ninachezea ile timu, tukisikizana line ndio hii, tunasonga mbele, kwa sababu pia Mswahili alisema mcheza kwao hutuzwa, na pia Mswahili akasema tena, heri puncture ya Pajero kuliko rafiki mwenye kero.
Ndio.
Na naona kabisa
Hiyo ni mpya hiyo. Bobby, ushaisikia hiyo?
Hiyo sijasikia.
Hiyo ni mkali.
kwenye mtandao mimi naona watu hata kule Mwiki naona kina Jerioth wanasikiza na wengine pia wanatazama kwenye runinga kina Chomba, watu wa kule Wendani na hata watu wa kule biashara na Gatong'ora. Niseme hivi, huyu Joho ana kero kubwa sana. Yeye rafiki
Tunazungumzia matamshi ya Nelson Marwa.
ndo hivyo TJ. Kwani
Kabla ya kumzungumzia Joho.
ndo hivyo, wacha tuzungumze yote mawili kwa sababu umecheza kanda. Tumemwona yeye mwenyewe akijaribu kucheza ni kama yeye anaonewa, sijui yeye ni kinara namna gani. Joho sio kinara wa chama cha ODM kwa sababu sisi wakati tulijaribu kutafuta kuchaguliwa, tulinyimwa hiyo nafasi ya kuchaguliwa katika chama cha ODM, na ndiposa hata wengine tumegura. Kwa hivyo kusema yeye ni kinara, alichaguliwa na nani? Kwa sababu hakuna uchaguzi wowote ambao uliwahi kutendeka wa kuchagua maafisa wakuu wa chama. Kitu cha pili ni kwamba huyu bwana ana kiburi kikubwa sana. Yeye mwenyewe anajihisi sijui kama yeye ndio nani. Nafikiri kwa sababu alikuwa ameanza ule mseto wa jumuiya ya watu wa pwani. Unajua wale watu wa pale Mombasa Old Town, wanafikiri wanaweza kuwatawala watu wote wa Mijikenda na kadhalika. Hizo ndio siasa ambazo mimi mwenyewe nazichukia kabisa, kwa sababu huyu bwana wakati anakwenda kule Kwale anatishia usalama, anatishia usalama. Ye, ngoja TJ.
Mheshimiwa, no, Mheshimiwa, na heshima zote ninazokupatia,
Mimi nasema
ni kwamba tunazungumzia matamshi ya Nelson Marwa.
sinakuja hapo.
Tuyazungumzie yale matamshi kisha tumuingize Joho, kwa sababu wewe unabadilisha sasa, unamweka kwamba Joho ndio anazungumziwa.
Unajua TJ ngoja kidogo. Unajua we TJ haufai kukaa kama unaegemea upande wowote.
Mimi naegemea na ukweli wa mambo, na ukweli kama hauko kwa chama chako, hapana, hakuna.
Unaegemea upande, unaegemea upande wa NASA. Wacha niseme hivi. Haya, wacha sikiza TJ. Nisikize vizuri kwa sababu nimeniita hapa ili pia na mimi nichangie mada ya wale ambao hawakubaliani na wewe
Na hapa tunazungumzia swala la kikatiba.
na Bobby Mkangi. Wacha niseme hivi.
Naam.
Hakuna katiba yoyote ambayo imekiukwa, kwa sababu mambo ya usalama wa kitaifa unabakia shughuli za kitaifa. Na Mheshimiwa Marwa na Bobby Mkangi tumekuwa na namheshimu sana kwa sababu wakati tulikuwa tunaandika katiba tuliandika kwa pamoja. Bobby, unakumbuka hata tulikuwa tuna consult sana mambo ya watu wenye ulemavu.
Kweli.
Mimi ndio nilipatiwa ile katiba ya kwamba rasimu ya kwanza ya Braille pale nakumbuka tarehe 16 Novemba mwaka wa 2009. Nakumbuka vizuri sana. Kwa hiyo tunajua vipengele vingi. Kile ambacho kilisemekana ni kwamba utawala wa mikoa utakuwa restructured. Unaona? Kwa sababu TJ, wewe ndi rais wa nchi hii. Una magavana 47. Hawa magavana wakiamua wabaki kwamba wewe una structures ya kufanya miradi yako ya kimaendeleo, na wakisema kwamba wanataka kujitenga watengeze nchi zao ndogo ndogo, lazima kuna serikali ya kitaifa. Na ukiangalia zile pesa gatuzi ni bilioni 300 kwa sasa. Nafikiri zimepatiwa zaidi ya trilioni ambazo zimekuja kuja katika serikali 47. Kuna wale maafisa Ambao kuna zile unasema zile responsibilities katika agenda 4 ya katika vipengele vya katiba inasema kabisa kuna majukumu ya kitaifa na kuna majukumu ya serikali gatuzi. Kwa hivyo kuna wale watekelezaji. Kwa hivyo kumuita Nelson Marwa kwamba ni mshirikishi wa masuala ya usalama sio kweli. Yeye mwenyewe ni afisa wa serikali ambaye anasimamia serikali ya kitaifa katika eneo la Pwani. Yeye ndiye anashirikisha utawala wa serikali ya kitaifa. Kwa hivyo yeye mwenyewe ana haki, na ukumbuke kwamba kwake yeye kuingia mle alisema kwa sababu ya kile kiburi cha Bwana Joho wakuweza wamekwenda kuambia polisi kwamba angalau tunakuwa na huu mkutano. Hilo ni jambo linatendeka, uwe wa Jubilee, uwe sijui ni CORD ama ni NASA, lazima uambie polisi angalau ndio kusikuwa na vurugu. Sasa wewe mwenyewe na kiburi chako, vile ambavyo tu ungelipenda kwenda kuingilia mkutano wa rais, matusi ndio ujitafutie umaarufu, unakuja unaanza kusema kwamba utakufanya vile ambavyo unafanya, alafu baadaye unaanza kulia ng'oo, utanyoroshwa, sijui utafanya namna gani. Watu ambao watakunyorosha mzee Joho ni watu wa Mombasa, sio watu, sio rais. Rais hana kura ya Mombasa, na ngojea unyoroshwe na Shahbal, na sio hata sana zaidi ndani ya NASA ambao wewe uko ndani ndani kabisa, kama vile ambao niko Jubilee, utanyoroshwa na mwingine anaitwa Hassan Omar Sarai. Hao ndio watakunyorosha.
Na hapo ndo tuna mada inakupita namna hiyo, kwa sababu mada hapa ilikuwa ni sheria, na haimaanishi kwamba akiwa kwamba ni mshirikishi wa masuala ya serikali kwamba anaweza kuivunja ile sheria. Na tuna wakili hapa, na wewe mwenyewe ni wakili mheshimiwa. Sasa nashangaa ni bunge gani ili unaenda kutengeneza sheria na hapa una support uvunjaji wa sheria, kwa sababu ni bayana wazi kwamba huyu ambaye ni afisa wa serikali amevunja ile sheria. Na ndio maana tungependa kuiweka wazi katika kipindi hiki kwamba waliomchagua gavana wao wametoa ghadhabu nyingi sana na kutuandikia barua, na ndio maana tukamwalika wakili hapa kuiweka wazi, ni ukiukaji wa sheria ama si ukiukaji wa sheria. Anayoyasema ni kweli ama ni siasa tupu?
Hakuna sheria ambayo imevunjwa. Hii ni siasa.
Tumsikize wakili.
Tusitumie, ngoja kidogo.
Tumsikize wakili. Naam.
Unajua umepatia dakika 15. Kwa hivyo pia mimi pia unipatie zangu 15 niweze pia kujibu. Uweze pia ukakuja ukanipatia dakika 10 kwa sababu pengine kile ambacho nasema TJ hukubaliani nacho. Wacha tuseme hivi. Joho anacheza siasa. Anacheza siasa za kuonyeshana, oh, sisi ni wapwani ambao tumetengwa. Wacha nikwambie wewe Joho, sheria haitakukubalia, na kwa sababu unajua unaweza kutafsiri sheria kulingana. Ngoja kidogo.
Nadhani hapa tutapata mwelekeo.
No,
Nafikiri twende straight kwa swala ambalo no.
No, TJ, ngoja nimalize.
Kwa sababu unaifanya kuwa mada ya Joho.
Unajua wakati wewe unakataa nije hapa kwenye hii studio nizungumzie vile ambavyo nahisi, basi wacha nizungumze.
Sijawahi kataa. Ni kwamba umetenga ile mada iliyopo.
Ngoja chukua ndo, mada ipo TJ, ngoja kidogo.
Mada ni sheria. Wewe ni mwanasheria, una support uvunjaji wa sheria.
Mimi ni mtunzi wa sheria, kwa hivyo na ngoja, tujakuja kutunga sheria, tunakuja kufafanua sheria.
Tumsikize wakili.
Na kama utaweza kufafanua sheria kulingana na mrengo wako wa kisiasa, unasema hilo kwa sababu unataka kujifanya kama victim. Mimi nataka kusema hivi, sheria haijavunjwa. Nani ambaye amevunja? Tukisema ni mambo ya kuvunja sheria, zile kanuni, unajua kuna sheria, kuna kanuni. Kama inafaa kwamba uweze kuelezea mkutano uko namna gani, unakataa kwa sababu unajua ndiposa polisi waje wa kuattack, alafu ndio uanze kusema unalia, ndio umwambie ni yule Nelson Marwa. Kumbuka hivi kwamba kule pwani bado tuna shida ya mihadharati. Kuna shida ya mihadharati. Wakina mama wamelia, wamesema kwamba polisi wamekuwa compromised. Wanasema kwamba usalama umekuwa compromised. Watu wamechukua watoto wetu wanawatumia kama sasa ndio nguzo ya kujitajirisha na kujitafutia umaarufu. Na wakati mambo kama haya yanatendeka, huo ubabe kama ule wa kule Somalia, ndio sisi tunasema hautakikani. Hiyo ndio ukweli wa mambo, sio kujificha kwenye sheria.
Nadhani basi ni wakati mzuri kumpatia msikilizaji na mtazamaji katika runinga nafasi ya kutupatia ujumbe wako. Tuma ujumbe mfupi kwa nambari 22277 au Twitter @Radio Maisha ama na pia kupitia ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Ulingo wa siasa kwa sasa umefurika watu wenye rekodi zisizofaa wanaonuia kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu Mwaka huu. Wengi wametajwa kwenye visa vya uhalifu na hata kufungwa jela, lakini wametangaza nia ya kugombea nyadhifa mbalimbali. Baadhi ya visa vinavyotajwa ni kuongoza makundi haramu ya kutekeleza mauaji, kununua vyeti vya vyuo vikuu, kutajwa kwenye ufisadi wakiwa mawaziri. Kuna wale ambao pia ni wabunge ambao ama maseneta na wametumia marafiki serikalini kuiba mali ya umma. Na licha ya ukosefu huu wa maadili na uadilifu, wengi wamekuwa wakipokelewa na vyama vya siasa kugombewa nyadhifa mbalimbali. Mifano hai ni aliyekuwa kiongozi wa Mungiki, Maina Njenga, kupokelewa na chama cha KANU akinuia kugombea useneta katika kaunti ya Laikipia. Seneta wa Nairobi Mike Sonko anafahamika kukosa kuhudhuria masomo katika chuo cha Kenya Methodist, lakini alipokezwa digrii inayoonyesha kwamba alipita mtihani kwa alama za juu. Sonko amepokelewa na chama cha Jubilee kugombea ugavana. Aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ameshukiwa kusimamia wizi wa mali ya umma katika NYS. Zaidi ya shilingi bilioni 1 zilipotea chini ya usimamizi wake, lakini amekuwa akiendeleza kampeni kugombea ugavana Kirinyaga. Seneta wa Elgeyo Marakwet Murkomen Kipchumba ametajwa kwenye ufisadi wa NYS, ambapo kamati ya bunge kuhusu matumizi ya fedha za umma PSC imependekeza asikubaliwe nafasi yoyote ya uongozi wa umma. Licha ya hiyo, Murkomen atatetea kiti chake katika kaunti yake msimu huu. Sura ya 6 ya katiba inasema kuwa uongozi ni taji la heshima ambalo raia wa Kenya humpa mtu. Kwa hivyo anafaa kulivaa kwa njia inayompa heshima mbele ya watu, wala si aibu. Kwa hivyo afisa yoyote wa serikali anafaa kuonyesha sifa zifuatazo: jina lake liwe la kuheshimika mbele ya Wakenya, hivi kwamba liipe afisi anayoiongoza heshima na matendo yake yawe ya kuipa idara yake heshima, na hivyo nchi yake pia, nchi nzima kwamba ipate heshima kwa uongozi wake. Na ndilo swala msumari katika kipindi cha leo. Ningependa tuzungumzie hii sura ya 6 katika katiba, kwa sababu tumeona watu wengi tu wa kila aina wakijipendekeza kutaka kuwa viongozi, na nadhani ndio tatizo kubwa la Kenya kwamba tunawaruhusu watu ambao hawana maadili katika nafasi za uongozi. Naam, wakili.
Hii sura ya 6 ya uongozi na maadili ama uadilifu, leadership and integrity, kwanza imesifika sana kwa sababu pengine naweza kusema ni mara ya kwanza kabisa kwa taifa lolote, dola yote, kutunga katiba na kuwa na sura kama hii ambayo inaorodhesha vigezo ambavyo viongozi wa umma, viongozi na wahudumu katika sekta ya umma, lakini pia hivyo tukiangalia hata sekta ya kibinafsi wanapaswa kukidhi hivi vigezo na utendakazi wao, jinsi watakavyo tekeleza majukumu yao na wajibu wao lazima uambatane na hii sura. Na pengine tujiulize kwa upesi tu kwa nini Wakenya waliona ni bora wakuwe na sura kama hii. Je, katiba ya hapo awali, sheria za hapo awali, kanuni za hapo awali zilikuwa hazingatii masuala kama haya? Na ni kweli kwamba ndio kulikuwa na kanuni, kulikuwa na sheria tofauti, kulikuwa na pengine na ibara moja, mbili, tatu ukizijumuisha ambazo pengine zilikuwa zinachangia kuwauliza viongozi wa umma, viongozi wa dola wawe na maadili fulani. Lakini Wakenya walihisi ya kwamba na kupitia historia yao kwamba hili lilikuwa halifanyiki, kwamba kulikuwa ni ukiukaji mkubwa wa hizi kanuni, sheria na ibara tofauti katika katiba, kwamba kulikuwa na ufisadi ambao ulikuwa umekithiri, utendakazi wa maafisa ulikuwa hauridhishi wa Kenya. Ndiposa wakasema kwamba lazima tuangazie hili swala kwa kina, tulikokotoe vizuri na tuseme yale ambayo tunayataka kutoka viongozi wetu. Sura ya 6. Kwa hivyo hiyo ndio dibaji. Na kama nilivyosema awali, na ilikuwa ndio sasa niseme mwanzo mpya kwamba viongozi tunatarajia tukiwapatia nyadhifa za kitaifa, vyeo vikubwa, madaraka, mtekeleze kwa hivi vigezo. Lakini kufikia kwa sasa ni kweli Mkenya hajaridhishwa, Tukianza na pengine kura zilizopita, tukiangalia pia watu ambao pengine wameteuliwa kushikilia nyadhifa tofauti, Wakenya wanaona kwamba pengine hii sura imebezwa kwa njia moja au nyingine, na pengine haijapata yale mashiko ambayo walikuwa wanatazamia kwamba yataleta. Kuna sababu tofauti. Kwanza tukumbuke kwamba
Na kabla hujatupatia sababu, ningependa nimpatie nafasi Mheshimiwa Mwaura kuzungumzia hili kwa sababu ni swala pana sana na linaangazia zaidi uongozi haswa kwa wale ambao wanaenda katika bunge.
Ndio.
Lakini kabla hapo, labda tupate matangazo ya biashara, kisha tutarudi kwa swala hilo hilo la maadili.